Nikiwa mbunge wa Kawe tumejenga hospitali kubwa sana ya mfano kupitia fedha za halmashauri eneo la Mabwepande, kubwa kabisa ya mfano, ambayo sasa hivi iko katika hatua za mwisho kabisa. Je, katika mchakato wa kugawa watumishi wa kada ya afya, serikali mtazingatia hospitali hii kubwa ambayo itasaidia wilaya za Bagamoyo na Kawe?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge katika sehemu ya ajira ambazo tutazipanga na kupeleka katika hospitali ya Mabwepande ni pamoja na hizi ajira mpya ambazo tutazitoa. Asante.
Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa asilimia 75 ya mafuta ya kupikia yanatoka nje ya nchi na kiwanda cha kuzalisha mafuta ya kupikia kilichopo katika kata ya Wazo kinaitwa Family kimefungwa. Je, Mheshimiwa Waziri, utaambatana pamoja na mimi baada ya hapa ili kujua ni sababu gani kiwanda hicho kimefungwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mchungaji Josephat Gwajima, mbunge wa Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli serikali sasa hivi mkakati wetu ni kuhakikisha tunajitosheleza kwenye mafuta ya kula. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama kweli kuna kiwanda ambacho kimefungwa, na mimi kama naibu waziri kwenye sekta inayohusu viwanda nitaambatana na Mheshimiwa mbunge ili tuweze kuona changamoto gani zinakabili hicho kiwanda ili kiweze kuendelea kuzalisha mafuta ya kula ili kupunguza changamoto hii ya mafuta ya kula nchini. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.